Time ya kupata update tofauti tofauti kutoka kwa mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile stori zote zinakufikia popote pale unapokuwa. La kufanya kwako wewe ni moja tu, pia kusubscribe na kutana na notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari kila ambapo tunaziweka. Nina story kumuhusu Davido, natoka +255 mpaka +234 Nigeria kuweza kukuletea story kuhusiana na Davido na Burna Boy. Juzi kati tulikwambia kuhusiana na Davido kumkwepa Burna Boy kutokana na mashabiki kumuita Odogwu, moja kati ya jina ambalo Burna Boy analitumia mpaka sasa hivi na tuliona pia amelitungia nyimbo. So kutajwa huko kwa Davido kulikwepa hili beef, sasa hivi imekuja story nyingine tofauti kidogo, kwa sababu blogs na page tofauti tofauti za Nigeria zimeanza kuandika kuhusiana na uwepo wa beef la Davido pamoja na Burna Boy. Inatajwa kwamba wimbo mpya wa Davido ambao ulitajwa kama wimbo wa kwanza wa Afrobeat kuvunja rekodi kupitia video yake YouTube kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 7. Na wimbo huu hapo unatajwa moja kwa moja kwamba ni diss track au ni direct reply kwa Burna Boy kutokana na mistari ambayo Davido ameweza kuimba humu ndani. Kwenye moja kati ya lines humu, Davido amenukuliwa akisema kwamba "Tell Odogwu say we like to party." So hili ni jina ambalo linatumika na Burna Boy na limetajwa pia kwenye nyimbo, kwenye moja kati ya lines ambazo zimetumika kwenye hii nyimbo mpya ya Davido inafahamika kama Fame. Lakini mstari mwingine unasema "My G, I said trend, no Twitter star." So Davido anasema kwamba yeye ni trend setter lakini sio superstar wa Twitter. Tumekuwa tukimwona Burna Boy akitrend mara tofauti tofauti kwenye Twitter, so Davido pia ameamua kupita humo humo. Lakini pia Davido amewazungumzia washikaji zake wana push mipira mikali na vitu vingine kama hivyo. So cha kufanya yeye ni kujoin tu 30 BG, yani 30 Billion Gang ambayo ni gang ya Davido ikiwa na wasanii kibao na watu wengine kibao. So Davido anaendelea kujisogeza karibu kwenye lile ambalo ilikuwa linatajwa kuwa sio bifu na kuwa bifu kamili sasa hivi baina yake yeye pamoja na Burna Boy. Maoni yako ni yapi kwenye hili hapa, na kama pia umepata nafasi ya kupitia kwenye hizi lines, wewe umegundua nini pia kama ambavyo mimi nimekutana na hii mistari ambayo moja kwa moja inatajwa kama kumlenga Burna Boy? Niachia hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Cheza Pesa kwa kuwezesha huu mchongo. Nimekusafirisha kutoka +255 mpaka +234 Nigeria.